Huyu binti mnamuita Hamisa Mobetto kuolewa kwa kiasi cha mali nyingi sana. Nimesikia, nimekuwa nikiperuzi katika mitandao, nimelitizama hilo. Ni swala zuri sana. Uislamu haujamzuia mtu kutaja mali nyingi na wala haujamzuia binti wa Kiislamu anayetaka kuolewa kutaja kiasi cha mali ndogo. Ikiwa masahaba waliolewa ni kwa pete, hii pete. Lakini pia yani mahali ni kitu chochote ambacho binti yuakiridhia na anakitaka na amekipenda. Na mahali leo imekuwa ni desturi watu hutaja wazazi, lakini mahali ataje binti yule anayeolewa. Hii ndoa ipo. Ndoa ipo kwa sababu Mwenyezi Mungu anatia wepesi katika swala ambalo uko na nia nalo. Innama a'mal binniyat, matendo yote yanaambatana na nia.
Nini nani?
Kwa ndoa ni sunna ya manabii na mitume, na mwenye kuchukia sio katika Uislamu. Kwa hiyo kwanza nitoe pongezi kuona wasanii watu mashuhuri maarufu ambao wao ni vioo vya jamii. Kwa hiyo ndio maana hata wasanii wanapokuwa wanaimba miziki wajitahidi zile beti zao, mashairi yao yawe ni mashairi yenye kufundisha kwamba watu wanapata faida katika yale ambayo wanayafikisha. Kwa hiyo wasanii kuoa kwanza ni swala zuri, lakini pili litawatia watu motisha, yani kwamba mtu fulani kaoa, mtu fulani kaongeza mke bwana, msanii fulani kaoa, mtu fulani kamsilimisha, kwamba yale ambayo hayawezekani kwanza wasanii wakiyafanya, sisi watu ambao ni malolimodo wao ambao wamezoea kumuona msanii fulani anafanya hili, itakuwa ni namna moja au namna nyingine kuweza kumtia hamasa au nguvu kuweza kuliendea hilo ya.
Na vipi kwenye utabiri wako sasa, itadumu au haitodumu?
Ndoa itadumu. Hamisa nyota yake na huyu kijana anayeenda kumwoa, mimi kwa maono yangu na kwa karama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia, ndoa itakuwepo na ndoa itadumu, na Mwenyezi Mungu akawafikishe katika kheri, ili kwa sababu wanalokusudia ni la kheri, na jambo lolote la kheri wanasema Mtume Muhammad sallam akaliombea, lakini ikiwa ni jambo baya Mtume sallam hakuliombea. Kwa hiyo hawa ni kuombea salama, waendelee wadumu katika ndoa na waweze kupata watoto waliokuwa ni wema, kwa sababu unapokuwa katika ndoa na usizae unakuwa kidogo ni mtihani. Na kuna wengine wamekata tamaa. Hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu.